Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na taarifa iliyowasilishwa leo ndani ya bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako lipokee na kujadili taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka 23/24 na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais Ikulu fungu 20 na 30, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma fungu 33, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora fungu 32, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma fungu 67, Tume ya Utumishi wa Umma fungu 94 na Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa fungu namba 4 kwa mwaka 24/25. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana katika kipindi hiki cha mkutano wa 15 wa Bunge la 12 kwa ajili ya kupokea utekelezaji wa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, pamoja na kutafakari mipango ijayo katika kuyafikia malengo ya nchi. Nitumie fursa hii kuliahidi bunge lako tukufu na Watanzania wote kuwa nitaendelea kutekeleza majukumu yangu kwa uadilifu, bidii na weledi mkubwa ili kuendeleza mafanikio yaliyofikiwa na kuhakikisha kwamba bajeti hii inasimamiwa vema na kutekelezwa ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani yake kwangu na kuendelea kunipa dhamana ya kusimamia Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, yenye jukumu kubwa la kuhakikisha kuwa utumishi wa umma unaendeshwa kwa kuzingatia misingi ya utawala bora, sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya usimamizi wa utumishi wa umma na hatimaye kuwa na utumishi wa umma wenye ufanisi na uwajibikaji kwa ustawi wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kutumia fursa hii kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza kipindi cha miaka mitatu ya kuiongoza nchi yetu kwa mafanikio makubwa yanayojidhihirisha kupitia kazi mbalimbali zinazotekelezwa katika sekta zote hapa nchini. Ni dhahiri kwamba uongozi wake umekuwa ni chachu ya mabadiliko ya chanya na maendeleo endelevu katika nyanja za kiuchumi, kijamii, kisiasa na kidiplomasia. Mheshimiwa Naibu Spika, nachukua fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi anavyochapa kazi na kumsaidia Mheshimiwa Rais kutekeleza majukumu yake katika kuliletea taifa letu maendeleo. Halikadhalika, kwa dhati kabisa nampongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa jitihada zake kubwa na za dhati za kuimarisha utendaji wenye malengo ya kuleta maendeleo Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kusimamia na kuratibu utendaji kazi na uwajibikaji serikalini. Vile vile kwa namna ya pekee nampongeza Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kuteuliwa kumsaidia Waziri Mkuu na kutusimamia sisi mawaziri katika kutekeleza majukumu yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikupongeze wewe binafsi na Mheshimiwa Spika kwa kuliongoza bunge letu tukufu kwa umahiri mkubwa uliodhihirika katika kufikia maamuzi yenye manufaa kwa ustawi wa taifa letu. Hakika mmesimama imara katika kuongoza muhimili huu muhimu kufanya maamuzi yenye tija kwa maendeleo ya taifa letu. Niwapongeze pia wenye viti wa bunge kwa kuwasaidia Mheshimiwa Spika kuongoza vyema vikao vya bunge letu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nichukue nafasi hii pia kuwapongeza mawaziri wenzangu wote wa serikali ya awamu ya sita kwa kuendelea kupewa dhamana na kuwatumikia Watanzania. Aidha, nikiwa mmojawapo wa watekelezaji wa ilani ya CCM, nichukue fursa hii kuwapongeza viongozi wote walioteuliwa kushika nafasi mbalimbali za kumsaidia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kusimamia utekelezaji wa ilani ya CCM. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee naishukuru kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Dr. Joseph K. Mhagama, mbunge wa Madaba, na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Florence Kyombo, mbunge wa Nkenge, pamoja na wajumbe wa kamati kwa ushirikiano, maelekezo na ushauri mzuri wanaotoa wakati wa kupitia taarifa ya utekelezaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24 na mapendekezo ya mpango wa utekelezaji wa makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa mwaka wa fedha 24/25. Maoni, ushauri na ushirikiano wa kamati umetuwezesha kuboresha utendaji kazi wa ofisi yetu na maandalizi ya hotuba hii. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua nafasi hii maalum kumshukuru Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi Maalum, Mheshimiwa George Huruma Mkuchika kwa namna anavyosaidia utekelezaji wa kazi maalum za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika yeye ni hazina na mchango wake umekuwa nguzo muhimu na maamuzi mengi ya uendeshaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Mrisho Kikwete kwa jinsi anavyosaidia kutekeleza majukumu ya ofisi yetu. Nikuhakikishie Mheshimiwa Naibu Spika kwamba kijana huyu ni makini, hodari na mchapakazi sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nawashukuru Dr. Moses M. Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Bwana Mluli Mahendeka, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu, Bwana Juma S. Mkomi, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Bwana Xavier Daudi, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, makamishina, watendaji wakuu wa taasisi, wakurugenzi, watumishi wote wa Ofisi ya Rais Ikulu na Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa kazi nzuri wanazofanya katika kutekeleza majukumu yanayoiwezesha ofisi kufikia malengo yake. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa namna ya pekee napenda nizishukuru nchi wahisani na washirika wa maendeleo ambao wamechangia jitihada zetu za kuleta maendeleo kwa wananchi. Hivyo nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa kuwataja wachache ambao ni Jamhuri ya Watu wa China, Japan, Uingereza, India, Jamhuri ya Korea, Canada, Marekani, Sweden, Australia, Umoja wa Ulaya, Denmark, Norway, Uholanzi, Finland, Uswizi, Italy, Malaysia, Misri, Singapore, Cuba, Thailand na Ireland. Vile vile nayashukuru mashirika ya maendeleo ya kimataifa ambayo ni Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, Benki ya Dunia, OFID OPIC, Foreign Commonwealth Development Office, KOICA, GIZ, USAID, SIDA, UNDP, Jumuiya ya Madola, DANIDA, JICA, UNICEF, ILO, WFP, UN Women, Global Fund, Mfuko wa Fedha za Kimataifa IMF na taasisi ya Bill and Melinda Gates Foundation. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi wa jimbo langu la Kibakwe kwa kuendelea kunipa ushirikiano na kuwa dua zao, maombi yao kwangu yanifanya nipate nguvu ya kuwatumikia Watanzania wote. Ninawashukuru sana na tuendelee kushikamana kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu la Kibakwe. Mwisho lakini si kwa muhimu, nimshukuru sana mke wangu Mariana kwa ushirikiano anaonipa na kunitia moyo katika kutekeleza majukumu haya mazito ya serikali. Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, naomba kulitaarifu bunge lako tukufu kwa ofisi yetu ndiyo yenye dhamana ya kuwahudumia viongozi wakuu wa kitaifa wastaafu. Na kwa masikitiko makubwa, katika kipindi cha mwaka huu wa fedha, taifa letu liliondokewa na waliokuwa viongozi wakuu wa kitaifa ambao ni hayati Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu awamu ya pili, na hayati Edward Ngoyai Lowassa, Waziri Mkuu mstaafu. Hivyo ninaomba nitumie fursa hii adhimu kutoa pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, wanafamilia wote, bunge lako tukufu, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania kwa ujumla kwa kuondokewa na viongozi waliokuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa letu. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile katika kipindi cha mwaka huu wa fedha, nchi yetu imekumbwa na maafa yaliyosababisha athari mbalimbali ikiwemo vifo, majeruhi, uharibifu wa mali na mazingira. Nitumie fursa hii kuwapa pole Watanzania wote waliopoteza ndugu, jamaa na mali zao kutokana na maafa yaliyojitokeza. Mwenyezi Mungu awape marehemu pumziko la milele. Amina. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora iliwasilisha mbele ya bunge lako tukufu mpango na bajeti ya ofisi na kuomba fedha ili kutekeleza majukumu ya ofisi. Ninayo heshima kusimama tena mbele ya bunge lako tukufu ili niweze kutoa taarifa ya utekelezaji wa mpango ulioombewa fedha kwa mwaka wa fedha 23/24 na kuwasilisha mpango wa bajeti kwa mwaka wa fedha 24/25. Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa bajeti katika kipindi cha mwaka 23/24 ulitekelezwa kwa kuzingatia miongozo ya kitaifa ambayo ni Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, maelekezo ya ilani ya uchaguzi ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, hotuba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati wa kuhutubia Bunge la 12 tarehe 22 Aprili mwaka 2021, pamoja na maelekezo mbalimbali. Aidha, utekelezaji umezingatia mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano awamu ya tatu, yaani mwaka 21/22 hadi 25/26, unaotaka Tanzania iwe ni nchi ya uchumi shindani na uchumi wa viwanda kwa maendeleo ya watu wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 fungu 20 la Ofisi ya Rais Ikulu iliidhinishiwa shilingi bilioni 32.157 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Hadi kufikia Machi 2024, shilingi bilioni 24.359 sawa na asilimia 75.75 zilipokelewa na kutumika. Vile vile, fungu namba 30 Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri idhinishiwa shilingi bilioni 860.186. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 678.193 sawa na asilimia 78.84 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 181.992 sawa na asilimia 21.16 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi 2024 shilingi bilioni 645.881 sawa na asilimia 75.09 zilipokelewa na kutumika, ambapo shilingi bilioni 507.371 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 138.510 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Julai 2023 hadi Machi 2024, Ofisi ya Rais Ikulu na taasisi zake, yaani Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Taasisi ya Uongozi, TASAF na Wakala wa Ndege za Serikali imetekeleza shughuli mbalimbali kama zinavyoonekana katika kitabu chetu cha hotuba ambacho chote tunaomba kiingie kwenye Hansard, taarifa rasmi za Bunge, na inapatikana katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 30. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 23/24 Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ilitengewa shilingi bilioni 12.763. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 10.813 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 1.95 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi 2024 kiasi cha shilingi bilioni 9.357 sawa na asilimia 73.32 kilipokelewa na kutumika.
Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 8.982 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi milioni 374.717 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Julai 23 hadi Machi 24, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma imetekeleza shughuli zake kama zinavyoonekana katika hotuba yetu rasmi ukurasa wa 31 hadi 33. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora fungu 32 inayojumuisha mamlaka ya taasisi na taasisi zilizoko chini yake ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 69.317 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 57.130 sawa na asilimia 82.242 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 12.187 sawa na asilimia 17.5358 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi 2024, kiasi cha shilingi bilioni 42.280 sawa na asilimia 65.32 ya bajeti iliyotengwa kilipokelewa na kutumika. Kati ya fedha hizo, Mheshimiwa Naibu Spika, shilingi bilioni 40.5 zilikuwa ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 4.753 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai 2023 hadi Machi 2024, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora na taasisi zake, yaani Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania, Mamlaka ya Serikali Mtandao, Watumishi Housing Investment imetekeleza shughuli mbalimbali kama zinavyoonekana kuanzia ukurasa wa 33 hadi ukurasa wa 59 wa taarifa yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma fungu 67 ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 13.711 ilitengewa shilingi bilioni 13.7 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 10.139 sawa na asilimia 73.9 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 3.572 ni sawa na asilimia 26.1 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi 2024 kiasi cha shilingi bilioni 9.737 sawa na asilimia 71.01 ya bajeti iliyotengwa kilipokelewa na kutumika. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya fedha hizo shilingi bilioni 7.3 zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 2.4 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Katika kipindi cha Julai 23 hadi Machi 24, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika utumishi imetekeleza shughuli mbalimbali kama zinavyoonekana katika ukurasa wa 60 na hadi ukurasa wa 63. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 Ofisi ya Rais Tume ya Utumishi wa Umma fungu 94 ilitengewa jumla ya shilingi bilioni 8.6 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 8.3 sawa na asilimia 96.5 ni matumizi ya kawaida na shilingi milioni 300 sawa na asilimia 3.5 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi 2024 shilingi bilioni 5.778 sawa na asilimia 67.01 zilipokelewa na kutumika. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 5.478 zilikuwa ni matumizi ya kawaida na shilingi milioni 300 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Naibu Spika, katika kipindi cha kuanzia Julai 23 hadi Machi 24 tume imetekeleza shughuli kama zinavyoonekana katika taarifa yetu ukurasa wa 64 hadi 66. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 23/24 Ofisi ya Rais Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa iliidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 4.347. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 3.897 sawa na asilimia 90 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi milioni 450 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Hadi kufikia Machi 2024 jumla ya shilingi bilioni 2.4 sawa na asilimia 56 zilipokelewa na kutumika. Kati ya fedha hizo shilingi Bilioni 2.26 ni matumizi ya kawaida na shilingi milioni 173.88 ni kwa ajili ya matumizi ya miradi ya maendeleo. Taarifa ya utekelezaji inaonekana katika ukurasa kuanzia ukurasa wa 66 hadi wa 70. Mpango, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nielezee mpango wa utekelezaji wa bajeti kwa mwaka 24/25 na mambo muhimu yatakayozingatiwa. Katika mwaka 24/25, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imepanga kutekeleza vipaumbele vyake kwa kuzingatia misingi ya utawala bora, sera, sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ya usimamizi wa matumizi ya usimamizi wa utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 24/25 Ofisi ya Rais Ikulu fungu namba 20 inaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 33.544 kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Aidha Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri fungu namba 30 inaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 969.285 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 805.676 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 110.439 kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa fedha za ndani na shilingi bilioni 53.169 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia maombi haya ya Ofisi ya Rais Ikulu na taasisi zake, yaani Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Taasisi ya Uongozi TASAF, Wakala wa Ndege za Serikali, Mamlaka ya Serikali Mtandao na Baraza la Kumshauri Rais kuhusu masuala ya Chakula na Kilimo, imepanga kutekeleza shughuli mbalimbali kama ambavyo zinaonekana kwenye ukurasa kuanzia ukurasa wa 71 hadi ukurasa wa 85. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 24/25 Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma fungu namba 33 inaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 13 milioni 142 laki 650 elfu. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 11.6 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 1.5 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kupitia maombi haya, ofisi hii imepanga kutekeleza shughuli mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye ukurasa kuanzia ukurasa wa 85 hadi ukurasa wa 87. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 24/25 fungu namba 32 Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora inaomba kuidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 58.34.314. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 48.254 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 9.9 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa fedha za ndani na shilingi milioni 127.7 ni fedha za nje. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia maombi haya ofisi hii imepanga kutekeleza shughuli kama zinavyoonekana katika hotuba yetu kuanzia ukurasa wa 88 hadi 97. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2024/25 Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma fungu namba 67 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 13.179. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 10.8 ni matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 2.3 ni fedha za miradi ya maendeleo. Naibu Spika, kupitia haya panga kutekeleza majukumu yake yanavyoonekana katika. Naibu Spika, katika mwaka 24/25 fungu namba 94 Ofisi ya Rais Tume ya Utumishi wa Umma inaomba idhinishiwe kiasi cha shilingi bilioni 9.24 ili kutekeleza shughuli zati ya fedha hizo shilingi bilioni 8.7 kawaida na shilingi ya fedha za ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, majukumu yatakayotekelezwa yanaonekana kwa ukurasa kuanzia wa 99 hadi ukurasa wa 100. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 24/25 Ofisi ya Rais Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka fungu namba 4 inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 4.36. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 4.065 ni matumizi ya kawaida na shilingi milioni 295.7 ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa kutumia fedha za ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, majukumu yatakayotekelezwa yanapatikana katika ukurasa wa 101 hadi ukurasa wa 102. Mheshimiwa Naibu Spika, hitimisho. Katika mafungu Bajeti ya mafungu yote yaliyo chini ya Ofisi ya Rais Ikulu na Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imelenga kuwa na utumishi wa umma unaotoa huduma bora kwa haraka na staha, ukizingatia katiba, sera, sheria, kanuni na taratibu na miongozo katika kujenga imani zaidi kwa wananchi na kuendana na kauli ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoitoa tarehe 22 mwezi Aprili 1 wakati akihutubia Bunge la 12 aliposema, naomba kunukuu, "Tutawapima viongozi na watumishi kwa namna wanavyotimiza majukumu yao. Hatutaonea aibu viongozi na watumishi wazembe, wezi na wabadhirifu wa mali za umma. Tutaendeleza pia juhudi za kupambana na rushwa kwenye utumishi wa umma. Wajibu wa watumishi wa umma ni lazima uendane na haki zao." Mwisho wa kunukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuendana na wakati, jitihada zaidi zitawekwa kwenye kujenga uwezo wa mifumo ya kimenejimenti na utoaji wa huduma, ikiwemo matumizi sahihi na salama ya fursa zinazopatikana katika utoaji wa huduma kwa TEHAMA ndani ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora itawezesha utekelezaji wa majukumu ya vyombo vinavyosaidia kwenye maamuzi ya nchi, ulinzi na usalama, uimarishaji wa vita dhidi ya rushwa, usimamizi wa maadili ya viongozi wa umma, usimamizi wa rasilimali katika utumishi wa umma na rasilimali fedha kwa ajili ya kuwezesha utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa hati idhini, nawajibika kuwasilisha mapitio ya utekelezaji wa mipango ya bajeti ya Ofisi ya Rais Ikulu, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, Ofisi ya Rais Tume ya Utumishi wa Umma na Ofisi ya Rais Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kueleza kwa kina utekelezaji wa majukumu kwa mwaka 23/24 na mpango wa bajeti ya Ofisi ya Rais Ikulu na Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, sasa naomba kuwasilisha rasmi mapendekezo ya maombi ya fedha kwa mwaka 2024/25 kwa muhtasari kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida ni bilioni 33 milioni 544 laki 557 elfu. Hili ni fungu 20. Fungu 30 Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Baraza la Mawaziri. Matumizi ya kawaida ni bilioni 805 milioni 676 laki 639 elfu. Matumizi ya maendeleo ni shilingi bilioni 163 milioni 609 84 elfu. Fungu 33 Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, matumizi ya kawaida ni bilioni 11 milioni 642 laki 650 elfu na miradi ya maendeleo ni shilingi bilioni 1.5. Fungu 32 Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma, matumizi ya kawaida ni bilioni 48 milioni 254 69 elfu. Matumizi ya maendeleo ni bilioni 10 milioni 60 laki 924 elfu. Fungu 67 Ofisi ya Rais Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, matumizi ya kawaida ni bilioni 10 milioni 831 laki 831 elfu na matumizi ya miradi ya maendeleo ni bilioni 2 milioni 348 47 elfu. Fungu 94 Ofisi ya Rais Tume ya Utumishi wa Umma, matumizi ya kawaida ni bilioni 8 milioni 740 laki 713 elfu. Matumizi ya maendeleo ni milioni 500 laki 176 elfu. Fungu namba 4 Ofisi ya Rais Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, matumizi ya kawaida ni shilingi bilioni 4 milioni 65 na 13 elfu. Matumizi ya maendeleo ni bilioni 260 ni milioni 295 laki 7 64 elfu. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla kuu ya bajeti ninayoomba kwa mafungu yote yaliyo chini ya Ofisi ya Rais Ikulu na Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa mwaka 2024 2025 ni kama ifuatavyo. Matumizi ya kawaida jumla kuu ni bilioni 922 milioni 755 laki 472 elfu. Matumizi ya miradi ya maendeleo ni bilioni 178 milioni 313 laki 995 elfu. Jumla kuu kwa mafungu yote, Mheshimiwa Naibu Spika, ni trilioni 1 milioni 101 69 elfu naomba nirudie, ni trilioni 1 milioni 101 69,467. Mwisho, naomba kuwasilisha maombi haya, Mheshimiwa Naibu Spika, ili bunge lako tukufu liweze kuyajadili na kuyaidhinisha. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kunisikiliza. Naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Sasa namwita mwenyekiti kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala, Katiba na Sheria,